Cha Mapinduzi. Mama Samia.
Mitano tena.
Naitwa Abraham Mwanyamaki. Nimewahi kuwa mgombea ubunge wa mwaka 2015 dhidi ya Dr. Harrison Mwakyembe, ambapo mimi nilipeperusha bendera ya Chadema. Lakini leo hii mnaniona niko kivingine na tofauti na ilivyokuwa mwaka 2015.
Poleni sana. Leo niko hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Kyela, kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM wa mkoa wanaomwakilisha Mama Samia. Leo tulikuwa na sherehe ya kuazimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Sasa tukaona tusifanye tu usafi kule maofisini kwetu, tukawiwa kuja kuwapa pole. Ili tupite tuwape pole, pole ya kutoka ndani ya sakafu ya mioyo yetu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kuwaponya haraka. Lakini pole hii tunawapa pia pole na wauguzaji kwa maana ya madaktari. Nimeongozana na baadhi, tumekuja watu wengi sana. Nimeongozana na wajumbe viongozi wa kamati ya siasa ya wilaya, lakini nimeongozana na viongozi wawakilishi kutoka kila kata ya wilaya nzima ya Kyela, wengine wamebaki kule nje. Lakini tunao waheshimiwa madiwani pia, wamewakilishwa na madiwani wachache, watatu tu. Wilaya yetu na madiwani ya 40 na 33. Kwa hiyo watatu wamewakilisha kwa sababu ya hatuhitaji pia mpate buguza nyingi. Lakini tuna kijana wenu pia hapa, yeye anafanya kazi Dar es Salaam, ni mzaliwa wa Kyela. Mnamsikia sikia sana, anaitwa Mwanyamaki. Yeye ndo amefadhili chama kwa bwana chama ni wakabidhi sabuni hizi ili nyie chama mkatoe basi kwa mgonjwa mmoja mmoja kila mche. Kwa hiyo hata kama mko hapa, daktari anajua idadi mliopo hapa, tunaweza tu tukatoa sample ili tusiwabuguzi sana kwa watu wawili, alafu idadi ya nyie wagonjwa wote mliomo ndani tutaacha sabuni zote hapa. Mganga aliyoko wazamu wodini atawagawia. Lakini ndio hayo. Asanteni sana. Hapa bwana ni kwenye ugonjwa, hatujaja kwenye siasa, kwa hiyo wengine wote hapa hawana nafasi ya kusema. Inatosha tu sauti ya kwangu mimi mwenyewe kwa niaba ya chama. Asanteni, asanteni kwa kusikiliza.
Sisi kama wauguzaji tunawashukuru sana kwa kututembelea na kwa mchango wenu. Tunaomba kwa Mungu azidi kuwalinda.
Wote nashukuru sana kwa wanachama wote kwa kutuona hata si wenyewe wauguzi, kusema tuko tunauguza hapa. Tunashukuru kwa msaada wenu, tunashukuru na kutuona, yani kwa kusema yani hata kwa hicho kichache sisi tunashukuru sana. Kwa sina mengi, nashukuru kwa hayo.
Awali ya yote, kwa majina naitwa Sotnet Mtokoma, ni msimamizi wa shughuli za zote zinazoendelea hapa hospitali kwenye vitengo mbalimbali. Kwa hivyo sasa napenda kuchukua nafasi hii kushukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kutambua uwepo wa sisi watoa huduma pamoja na wagonjwa ambao tunaendelea kuwapa huduma na kuendelea kutupa ushirikiano kwa mara muda mwingi. Na hata leo mmetambua uwepo wetu, mmekuja kutufariji. Kwa hivyo kwa niaba ya watumishi pamoja na wagonjwa, napenda kuwashukuru sana kwa moyo wa upendo, kwa sadaka hii ambayo mmekuja kutoa kwetu pamoja na muda wenu mliotumia. Na mwisho nipende kuwapongeza chama kwa kufikisha miaka 48. Mungu aendelee kuwa pamoja na nyie, muendelee kusimama na muendelee kupeperusha bendera ya Tanzania. CCM oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mama Samia.
Mitano tena.
Mama Samia.
Mitano tena.
Mama Samia.
Mitano tena.
Kwa majina ninaitwa Abraham Mwanyamaki.
Nimezaliwa kijiji cha Matema, nimekulia na kusoma shule ya msingi kijiji cha Ikombe. Nimewahi kuwa mgombea ubunge kwa mwaka 2015 dhidi ya Dr. Harrison Mwakyembe, ambapo mimi nilipeperusha bendera ya Chadema. Lakini leo hii mnaniona niko kivingine na tofauti na ilivyokuwa mwaka 2015.
Nyumbani
Nyumbani kwa sababu nyumbani kumenoga. Lakini ikiwa ni njia pia ya kuhakikisha kwamba mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan tunamuunga mkono kwa sababu amefanya mambo makubwa sana kwenye nchi hii. Lakini pia mimi ni mwenyekiti mtendaji wa asasi ya The Struggle for Community Support Alliance, ama kwa jina la Pambana Saidia Jamii. Asasi hii ni asasi ambayo sio ngeni sana wilayani Kyela kwa sababu uzinduzi wa mpango mkakati kwa mara ya kwanza ulifanyika mwaka 2013 kwa muda wa miaka mitatu, kwa maana mpaka 2016 wilayani Kyela. Asasi hii ni ya kitaifa kwa maana imesajiliwa kwa ngazi ya taifa, ambayo shughuli zake huwa za uzinduzi wa mpango mkakati zinaanzia wilayani Kyela na kusambaa kwenye maeneo mbalimbali ya Tanzania bara.